Wa hadha alistifhamu, na suala hili analouliza Allah kumuuliza mtume wake, an amrin adhimin mutahaqqiqin wuqu'uhu, hili ni suali wa jambo moja kubwa sana ambalo ni uhakika kabisa kutokezea kwake. Ai, yani hal ataka hadithuhu, je, ishawahi kukujia wewe hadithi, kisa, habari ya Nabii Musa? Idh nadahu rabbuhu, kumbuka ule wakati ambapo nadahu rabbuhu, alimuita yeye Mola wake. Nabii Musa aliitwa na Mola wake bilwadi, katika bonde, yani katika jangwa almuqaddasi, jangwa lililotakasika au janga lililotakaswa, janga lililotukuzwa, ambalo jina lake hilo bonde linaitwa Tuwa. Idh nadahu rabbuhu, kumbuka pale alipomuita Mola wake Allah alipomuita Nabii Musa bilwadi almuqaddas, katika lile bonde au katika jangwa lililotakasika ambalo jina lake linaitwa Tuwa. Wa huwa almahallu alladhi, na hapo ndipo pahala ambapo kallamahu Allahu fihi, alizungumza na Mwenyezi Mungu katika pahala hapo, yani alimsemesha Mwenyezi Mungu Nabii Musa katika pahala hapo, katika mlima wa Sinai, katika bonde linaloitwa Tuwa. Anasema wa huwa almahallu alladhi, na hapo ndipo pahala ambapo kallamahu Allahu fihi, alimsemesha yeye Mwenyezi Mungu katika pahala hapo, wamtanna alaihi birrisalati, na akamneemesha katika pahala hapo juu yake kwa kumpa utume. Hapo ndipo pahala rasmi Nabii Musa anateuliwa, anaambiwa wewe ni mtume sasa, ninakupa ujumbe, ninakupa kazi. Wakati Nabii Musa, hizi habari ni refu hapa, Mwenyezi Mungu amezileta kwa ufupi tu, lakini tukija katika mapande mengine mbalimbali ya sura mbalimbali, huko ndiko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huelezea matukio mbalimbali. Mtume pekee katika Qur'ani alielezewa toka kuzaliwa kwake, utoto wake, ujana wake, alifanya nini mpaka anafika kupewa utume, na baada ya kupewa utume. Mtume pekee Nabii Musa alayhi salatu wasalam. Hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam huyakuti hayo katika Qur'ani kwamba kazaliwa hivi, akalelewa hivi, ikapita hivi na hivi mpaka akapewa utume. Hapana, hayo utayakuta kwenye sira huko. Lakini Nabii Musa Mwenyezi Mungu alileta haya makusudi ili watu wapate kuzingatia. Baada ya kusha kuua, Nabii Musa aliua alayhi salatu wassalam, na nadhani insha Allah tukija katika darsa inayofuatia, tukija kulianza hili pande, tutalileta kidogo kwa ukamilifu historia japo kidogo ya mapande pande yaliyopita katika kisa cha Nabii Musa. Mwenyezi Mungu anasema hapa, idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddas tuwa, na hapo ndipo pahala ambapo Mwenyezi Mungu alimsemesha Nabii Musa, wamtanna alayhi birrisala, na akamneemesha juu yake kwa kumpa utume. Wabtaathahu, na hapo ndipo alipomtuma rasmi, alipompeleka rasmi, bilwahyi, kwa kumpa wahyi rasmi. Wajtabahu, na hapo ndipo alipomchagua. Faqala lahu, akamwambia idhhab ila firauna innahu tagha. Inshallah tukija katika darasa inayofuatia tutakuja kuondokea katika maeneo haya. Mwenyezi Mungu anamtuma Nabii Musa sallallahu alayhi assalatu wassalam kuelekea kwa Firauni. Lakini inshallah tukija tutakuja kuanza kidogo nyuma, vipi ilikuwa mpaka Nabii Musa akafika katika hilo jangwa, Mwenyezi Mungu akamwita, kilipita nini, japo kwa ufupi wa zile aya za Qur'ani, ili tuipate kidogo ule mkasa kwa uhakika wake biidhnillah tabaraka wa taala. Wa ila huna walhamdulillahi rabbil alamin.